Aji
Wanaodharau ngoma sikufichi, waache wadharau.
kwako Mama Samia. Tukulipe nini sisi wa Tanzania?
Vipi mtazamaji wa Global TV Online? Leo nimetembelea Temeke, Dar es Salaam, inapopatikana baa kubwa ya Mpo Africa. Ndipo ilipo kambi ya Madobe na kundi lake zima. Tunakwenda kuzungumza nao mawili matatu na tuweze kuona uzoefu na umahiri ambao wamezaliwa nao, ambao wanaufanya kwenye mziki wetu wa utamaduni hapa nchini Tanzania. Niko tayari kambini kupiga mastori. Madobe, mambo vipi?
Poa, vipi?
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Wengi tumekufahamu kupitia Segere, lakini leo tunakuona huko Temeke, Dar es Salaam na upo hapa kambini. Shabani Madobe ni nani kwa mtu ambaye amfahamu?
Shabani Madobe ni mimi. Naitwa Saidi Sefu Mbonde. Jina la sanaa nitumia Shabani Madobe.
Ulilipataje hili jina ambalo limekupa umaarufu mkubwa?
Nilipata pale Segere baada kile kipande cha Shabani Madobe kwenda kumsola Imwana. Pale ndo nilipata umaarufu ule.
Na umaarufu wako umekuja kwa sababu ya kupiga ngoma. Ulipataje, yani watu walijuaje kipaji chako mpaka ukasogezwa pale Segere na ukapata kufanikiwa kurekodi nyimbo ya Segere na ukaimbwa Shabani Madobe?
Kipindi kile ilikuwa ni bado ni mdogo na nilikuwa na uzoefu wa kupiga ngoma. Ila japo nilikuwa bado sija nani, ndio maana nikashikia pati ile ya Shabani Madobe kwenda kumbaka yule mtoto. Lakini pale nilikokuwa pale, ila nilikuwa bado naendelea kupiga ngoma.
Watu wanakupokeaje star Shabani Madobe ambaye sasa hivi unaonekana kwenye kambi nyingine, na hili ni kundi gani?
Hili linaitwa Coca Star.
Coca Star. Ambapo tayari mshatoa nyimbo au bado ndo mnajitafuta?
Hapa bado tunaitafuta, tunaungaunga, Mwenyezi Mungu akijalia, Mungu yupo atatujalia.
Na kundi lenu linaundwa na watu wangapi?
Kundi letu tuko watu kama 10.
Mafanikio yenu mnayaonaje? Nitaingia muanze.
Mafanikio wenyewe kwambia kwenye kutafuta mtu achoki. Hata kama tulivyokuwa pale Segere, sio kama tulikuwa tunapata, ila tulikuwa tuna moyo wa kujitolea. Sawa, kwamba bwana tunafanya kitu fulani, tunafanya kitu fulani. Tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa. Na hata hivyo sio kama napiga ngoma tu za kizarau. Mimi napiga makabila yote ya Tanzania.
Makabila yote?
Ya yote 150 mimi nagonga.
Ngoma zote?
Ngoma makabila yote ya Tanzania.
Na haya ndio maisha yako?
Haya ndio maisha yangu. Sina maisha mengine zaidi ya haya. Sanaa ndio maisha yangu. Sina kazi, sijaajiriwa, sijafanya kazi ofisini, ajira yangu mimi ni hii.
Hebu nipigie goma la Kimakonde hapa.
De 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 nakolela e a e de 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 nakolela e a e de de wateka wako moto wateka lambwambwa lambwambwa la nsigale Uja Watanganyika e.
wa Makonde hao. Kuna watu wanadharaugi wapiga ngoma, kwa maana wanaopiga ngoma za kitamaduni. Mnatamani kuwaambia nini?
Wanaodharau ngoma sikufichi, waache wadharau, kwa sababu kila mtu ana sehemu yake ya kutafutia riziki. Kama mimi huwezi kuamini kwamba nimejenga nyumba, naishi kwangu kwa ajili ya sanaa, na biashara zangu nazifanya kwa ajili ya sanaa. Kwa hiyo mtu anaodharau sanaa, sababu ni sanaa ya ngoma sasa hivi imedharaulika. Wengi sasa hivi wapo kwenye bongo flavor, wapo kwenye muziki ya dansi, ngoma za asili sasa hivi zimelegalega. Kwa sababu gani? Wale wa kuwashika mikono kuwaleta huku hakuna. Kila mtu anamsikiza Diamond, anamsikiza Kiba, anamsikiza nani, anamsikiza nani. Ngoma za asili zimesaulika. Lakini nashukuru sasa hivi tua za Mama Samia hizi ngoma za asili zinanyanyuka sasa, zinaanza kuwa juu, na Mwenyezi Mungu atatujalia mpaka mwakani ngoma za asili zitakuwa ziko juu.
Nimeona mmemwimbia Mama Samia. Nini mmeona mpaka mkaamua kumpa tunu, kumtunikia Mama Samia wimbo?
Ya, ni moja ya zawadi ya kikundi chetu cha Coca Star. Yaani tumeamua kumpa zawadi mama ya nyimbo. Endapo hata Mwenyezi Mungu akimjalia atapomaliza muda wake apate kumbukumbu kwamba kulikuwa na vijana wa Coca Star na walinifanyia jambo hili la kunitungia nyimbo.
Wimbo wake ambao mmemtungia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeshamfikia au bado?
Kumfikia kwa ujumbe labda utakuwa umemfikia, lakini kwa ule Utayari kwamba kutuona kabisa moja kwa moja ni bado, ila matarajio hayo ndio yanatarajiwa ili mwenyewe apate kuona live kabisa makusudio.
Natamani siku moja Mheshimiwa Rais akiwa anahutubia sehemu, nyie muwe kati ya wale watu ambao mmekuja kutumbuiza na kumuonyesha kwamba mama, tuna hiki ambacho tumekutengenezea.
Ni sahihi. Kwanza mimi naamini kesho kutwa Mapinduzi sisi ni miongoni mwa watu ambao tupo nao katika mwaliko huo. Kwa hiyo naamini hii nyimbo tutakwenda kumwimbia pale, mama ataisikiliza, ataona balaa letu watoto wa Temeke jinsi ambavyo tutakavyoweza kukiwasha.
Kwa hiyo watu wajiandae Mapinduzi Cup.
Vibaya mno, yani tuna wiki nzima hii tunajifua kwa sababu ya Mapinduzi Cup na tumejipanga vizuri. Tunataka tuwaoneshe bana mziki wa asili wa Chirikwa wa Mnanda. Hii ndio asili yetu bana, hatuwezi kupotea, hatuwezi kuiacha. Na Watanzania na Wazanzibari wote yani watafurahi sana, ambao tukiambatana na vijana wa body printing wale ambao wanajichoraga bendera ya taifa pamoja na ngao. Kwa tutakwenda kukiwasha Zanzibar, Mwenyezi Mungu akitujalia hapo kesho kutwa hapo.
Vile mwimbaji tunaye hapa, lakini pia wapigaji wa kina Madobe wako pale, wako tayari. Tupate kidogo wimbo wa Mheshimiwa Rais ambao umepewa kama zawadi na watakwenda kuperform siku ya Mapinduzi Day pale Zanzibar. Karibu.
Asante.
Shika hapa uone logo.
Hapa chini. Shukrani nyingi kwako Mama Samia. Tukulipe nini sisi wa Tanzania? Shukrani nyingi kwako Mama Samia. Tukulipe nini sisi wa Tanzania? Unaupiga mwingi Mama Samia, uloyafanya mengi Mama Samia, unaupiga mwingi Mama Samia, uloyafanya mengi Mama Samia. Mama Samia, Mama Samia, unaupiga mwingi Mama Samia, uloyafanya mengi Mama Samia. Mama Samia, Mama Samia, unaupiga mwingi Mama Samia.
Anasema anaupiga mwingi Mama Samia. Ndio wimbo ambao unausikia kutokea hapa Mpo Africa kwenye kikundi cha Coke Star ambao wametoa zawadi kwa Mheshimiwa Rais, na ni mziki mzuri wa asili na tamaduni ya kwetu Tanzania. Mimi ni Gabi Mtanzania kutoka pande hizi za Davis Corner ilipo baa ya Mpo Africa, kona ya mtaa. Nyingine wakati mwingine tukutane sehemu nyingine upate mastori mengi sana. Ili kuwapata vijana hawa wanapatikana Temeke. Mnapatikana kwa namba gani ya simu labda kama mtu anataka kuwatumia kwenye sherehe yake na vitu kama hivyo? Sogea hapa.
Bana, namba yetu ya 0699484415.
Ndipo mnapopatikana.
Facebook, WhatsApp, Insta yote hiyo tunapatikanika humo yani.
Gharama zenu zikoje kama mtu anawaita labda kwenye harusi yake au kwenye sherehe yake mkamshereheshe?
Ni maongezi, mtu atakapokuwa amekuja tutakaa chini tutaongea, kwa sababu sisi tuna vitu vingi yani, kuna vitu vikolokolo vingi, kuna acrobatic, yani kuna mambo mengi mengi, lakini akija huku tutaongea, kuna kinachoharibika.
Hongera sana.
Asante sana.
Hapana, ndivyo ambavyo namaliza Gabi Mtanzania kutoka hapa Davis Corner, Mpo Africa. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.